Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kamili cha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambacho kimeweza kutua katika nchi ya Misri katika jiji la Ismailia kwa ajili ya kujiandaa na pre-season ama kujiandaa na msimu ujao, msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo tuliweza kumshuhudia meneja habari wa klabu ya soka ya Simba aliweza kuthibitisha kwamba kikosi cha klabu ya soka ya Simba kitakwenda kukaa pre-season katika jiji la Ismailia kwa muda wa wiki 4, ambapo kikosi hiko kimeweza kuwasili tarehe 14 ya mwezi wa 7 na kitakaa mpaka Agosti 5, kisha kitarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na Simba Day na mchezo ule wa ufunguzi wa ligi wa Ngao ya Jamii, ambapo kikosi hiko tumeweza kukishuhudia kiliweza kuondoka katika jiji la Dar es Salaam kisha kikawasili salama salmini kunako nchi ya Misri katika jiji la Ismailia, ambapo Simba watakwenda kuchukua mafunzo kutoka kwa kocha mpya anayefahamika kwa jina la Zoran Maki, ambapo kocha huyu anatazamiwa kufanya mambo makubwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, embu like video hii kisha tuende sawa. Ifahamike kikosi cha Simba kitafanya mazoezi katika jiji la Ismailia Misri, kitacheza michezo ya kirafiki na tayari klabu hiyo imeshaomba baadhi ya timu kubwa kule nchini Misri kufanya nao mechi za kirafiki ili kuweza kujipima kabla ya kurejea katika ardhi ya Tanzania. Sasa ngoja tukakwambie kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuwasili katika jiji la Ismailia nchini Misri. Tukienda kuanzia kwanza, wachezaji ambao wametemwa katika kikosi kilichopita ni Pascal Wawa, Bernard Morrison, Yusufu Mwilu na Rally Bwalya. Hawa wote Simba wameweza kuachana nao na kuingia mkataba na wachezaji wengine wapya. Lakini wachezaji ambao wameachwa Dar es Salaam ni wachezaji 6. Hapa tukienda kuongelea wachezaji wale watano ambao wameitwa katika majukumu kuitumikia timu ya taifa mashindano ya CHAN. Hapa tukienda kumuongelea golikipa Aishi Manula, Kennedy Juma, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin na Kibu Dennis. Ameweza kuachwa katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine kambini katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya mashindano ya CHAN. Bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye ameachwa jijini Dar es Salaam ni Hassan Dilunga Saleh ambaye anauguza majeraha yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine bado Dilunga hajapona, ndio maana ameweza kuachwa katika jiji la Dar es Salaam. Lakini wachezaji ambao wameweza kuwasili katika nchi ya Misri katika jiji la Ismailia ni wachezaji 23 tu, huku Simba wakiwa na mpango wa kuongeza wachezaji wengine watatu wapya wa kigeni. Na tukiongeza wachezaji wengine watatu wapya, basi kuna ile jopo la wachezaji wengine watano ambao wameachwa kwa majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania kushiriki mashindano ya CHAN, basi na wao watakwenda kuungana na wenzao pindi tu watakapomaliza majukumu yao ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Sasa ngoja tukaitazame orodha ya wachezaji 23 ambao wameweza kuwasili katika nchi ya Misri. Tukienda kuanzia magolikipa ni wawili, hapa ni Beno Kakolanya pamoja na Ali Salim. Lakini kwa upande wa mabeki ambao wameweza kuwasili katika nchi ya Misri, basi kuna fullback namba 2 Shomari Kapombe, kuna Israeli Mwenda, kuna Gadiel Michael, kuna Henock Inonga Baka Varane, kuna Joash Acheni Onyango, kuna Erasto Edward Nyoni, bila kumsahau Nasoro Kapama. Hao ndio mabeki ambao wameweza kuwasili katika jiji la Ismailia nchini Misri. Lakini wachezaji wengine ambao ni viungo, hapa tukienda kuongelea viungo washambuliaji, mawingo washambuliaji ambao wamewasili katika nchi ya Misri, hapa kuna wachezaji wapya na wachezaji wale ambao walikuwa katika kikosi cha timu ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye viungo waliowasili, kuna Tadeo Luanga, kuna Victor Akpan ingizo jipya, kuna Jonas Gerard Mkude, kuna Clatous Chota Chama, kuna Jimson Mwanuke, kuna Sadio Kanouté, kuna Moses Phiri ambaye ni ingizo jipya, kuna Pape Ousmane Sakho, Peter Banda na Augustine Okrah mchezaji mpya wa Simba. Hao ndio viungo ambao wameweza kuwasili katika jiji la Ismailia nchini Misri. Lakini kwa upande wa washambuliaji, Simba wameweza kwenda na washambuliaji wanne tu. Hapa tukienda kumuongelea team captain fantastic John Raphael Bocco, Meddie Kagere Terminator, Chris Mugalu na Habibu Kiyombo. Hao ndio washambuliaji ambao Simba wameweza kuondoka nao, lakini kumbukwe Simba bado wanasajili wachezaji. Kwa mujibu wa Ahmed Ally, bado kuna nafasi ya beki wa katikati, bado kuna nafasi ya kiungo mmoja mshambuliaji fundi na kuna nafasi ya mshambuliaji. Kwa hiyo Simba wameondoka na wachezaji wengine, lakini kule kule kuna wengine watakwenda kuachwa kwa sababu kocha Zoran Maki anakwenda kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo wale ambao watashindwa kumkosha kocha Zoran Maki basi watapewa mkono wa kwaheri wakiwa katika nchi ya Misri. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji kamili ambao mpaka sasa wameweza kuwasili kunako nchi ya Misri kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2022 2023. E bwana, nenda eneo la comment kuhusiana na squad hiyo ya klabu ya soka ya Simba. Unaiona wapi Simba kuelekea katika msimu ujao? Je, watatoboa kweli? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.